Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana. Kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Siku nyingine na siku nyingine tena mabibi na mabwana. Kwa wale ndugu zangu, wateja zangu, marafiki zangu wa nchi tofauti tofauti, ambao mko ndani ya Tanzania, mko nje ya Tanzania, mko mikoa tofauti tofauti, mko mkoa wa Dar es Salaam na ambao mko nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Nawaita tena kwa mara nyingine, nawakaribisha tena kwa mara nyingine, nasema assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana, tumsifu Yesu Kristo. Bana, leo hii anaongea pasi mwingine, anaongea dalali, daktari dalali Hakwea Hakwea kwa mara ya kwanza na siku nyingine tena. Leo hii nakuletea nyumba ambayo naileta kwako kwa thamani ya shilingi milioni 100 pesa taslim, pesa za Kitanzania, Tanzania mane, shilingi milioni 100. Unajua leo niko wapi? Bana, leo nimetembelea au nipo maeneo ndani ya jiji la Dar es Salaam. Bana, unajua ni wapi? Hii ni Chanika ndani la wilaya ya Chanika. Mazoea yana tabu kidogo. Lebana, leo nipo Chanika. Hii ni Ukonga, wilaya ya Ilala. Hii ni Chanika, hii ni Ukonga, hii ni wilaya ya Ilala. Na kuletea nyumba kwa thamani ya shilingi milioni 100 pesa za Kitanzania. Tajiri, nyumba ni kali sana. Tajiri, nyumba imenyoka. Tajiri, nyumba haina kipengele. Nyumba ni kali sana. Nyumba hii inamiliki vyumba vitatu vya kulala tajiri. Nyumba imekaa kwenye mtaa mzuri kabisa, tupo mazingira ya nje. Hili ni jimbo la Ukonga tajiri, kama unavyoona. Hii ni Chanika, Chanika mwisho, unakuja unakutana na hii nyumba. Dalali wako Hakwea Hakwea, daktari Hakwea Hakwea. Leo nipo Chanika. Hii ni Chanika, wilaya ni ya Ilala, jimbo ni jimbo la Ukonga tajiri. Nimekuja kukuchukulia nyumba hii tajiri. Nimekuja kukuchukulia nyumba hii tajiri na kutangazia nyumba hii kwa thamani ya shilingi milioni 100 pesa za Tanzania tajiri. Bana tajiri, nyumba kama unavyoiona, nyumba yetu imekaa kwenye kiwanja chenye ukubwa wa square mita 600. Kumbuka kiwanja chetu ni squatter tajiri, upimaji shirikishi bado unaendelea. Nyumba hii ina nafasi kubwa sana, ina uwezo wa kuingiza gari zisizopungua gari 6 ndani ya fensi. Nyumba hii ujenzi bado unaendelea tajiri. Nyumba yetu ujenzi bado unaendelea, kuna vitu vidogo vidogo vilivyobakia, utakwenda utaona. Thamani ya bei ambayo nimepewa na mwenye mali nikuletee kwako, ambayo bei ya elekezi ni shilingi milioni 100 kutoka kwa tajiri. Swala la mazungumzo, swala la punguzo ni wewe tajiri mnunuzi. Njoo kague nyumba, ukiwa umependa nyumba utakaa chini na mwenye mali mtafanya mazungumzo. Kumbuka pindi pale mtakapokuwa mmekubaliana na tajiri anayeuza na wewe tajiri unanunua, kuna 5% ya dalali, daktari, dalali Hakwea Hakwea. Kumbuka service charge ya kuonana na daktari dalali Hakwea Hakwea ni shilingi 30,000 pesa za Tanzania. Utapelekwa katika nyumba hiyo ambayo utakuwa umeiona umeipenda, hujapenda utapelekwa katika nyumba nyingine kwa kupitia service charge yako hiyo hiyo ya shilingi 30,000 tajiri. Nyumba ni kali, nyumba haina kipengele, kipengele utakuja nacho wewe tajiri. Nyumba haina deni, deni utakuja nalo wewe tajiri. Nyumba ni kali, nyumba ina mazingira mazuri. Tupo mazingira nje kama unavyoona. Hii ni Chanika, jimbo la Ukonga, wilaya ya Ilala. Nyumba ni kali sana. Hapa ni Chanika mwisho. Kutoka hapa stendi ni dakika 3 tu kutembea kwa miguu, au kutoka lami ni dakika 3 kutembea kwa miguu tajiri. Unakuja unakutana na nyumba hapa. Mtaa umenyoka, mtaa umepoa kabisa kama unavyoona tajiri. Mazingira ni mazuri. Twenzetu ndani moja kwa moja, fatana na mimi, niazime masikio yako, niazime macho yako tajiri. Hapa ni ndani, nimeshaingia tajiri kama unavyoona. Haya ni mazingira ya ndani tajiri kama unavyoona, nimeshaingia ndani. Umeona nafasi ya space ni kubwa sana. Square mita takribani 650 zinafika tajiri. Mazingira ni mazuri kwa wastani na nyumba iko kwenye eneo ambalo ni tambalale kabisa. Eneo ni rafiki, eneo limepoa kabisa kama unavyoona tajiri. Shilingi milioni 100 pesa za Tanzania. Swala la punguzo, swala la maelewano, dalali sina mamlaka nalo. Njoo ukague nyumba, ukiwa umependa nyumba mtakaa chini na mwenye mali mtafanya mazungumzo. Dalali Hakwea Hakwea, leo nipo Chanika, jimbo la Ukonga, wilaya ya Ilala. Nyumba imenyoka tajiri, nyumba ya vyumba vitatu, Nyumba ni kali sana, vyumba viwili ni master, ina dining room, ina sitting room tajiri, ina store. Nyumba kali sana kama unavyoona. Mazingira yake ni mazuri, nyumba haichoshi hata kuitazama, nyumba inakushawishi kurudi nyumbani kwako mapema tajiri, kama unavyoona. Ikiwa mkeo anakukorofisha kwamba unafikiria kurudi nyumbani kwako mida mibovu, basi nyumba yako itakushawishi kurudi nyumbani mapema. Nyumba ni kali sana, nyumba imenyoka tajiri, nyumba haina kipengele. Shilingi milioni 100 unajipatia nyumba hii hapa. Nyumba tunamaliza, tunafunga security ya fence, tunapiga kamera, tunapiga paving block nyumba nzima. Nyumba inakaa imekamilika kwa kila kitu. Chochote kile unachokiona bado hakijatimia katika hii nyumba, chote kinakamilika. Nyumba itafungwa AC, sitting room itafungwa AC, chumba cha baba. Umeona mazingira ya utajiri. Bei ni milioni 100. Njoo ukague nyumba, tufanye mazungumzo. Ukiwa umependa njoo lipie nyumba hii hapa. Nyumba ni kali sana, inaletwa kwako na dalali Hakwea Hakwea, Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Anapatikana pale Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Nenda pale YouTube, nenda ka subscribe pale, uwe mtu wa kwanza kukutana, kuonana na mimi na kuona bidhaa zangu na kuona kazi zangu. Nenda pale Instagram, nenda kanifollow, nitakufollow back tajiri, upate kuona kazi zangu na kuona bidhaa zangu tajiri. Nenda pale TikTok, nenda kanifollow, nitakufollow back. Lengo ni na zumuni ni kwenda kutanua wigo wa wateja, wigo wa dalali wako Hakwea Hakwea, na kuletea kazi back to back kama unavyoona tajiri yangu. Leo niko Chanika, leo niko Chanika sana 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 sana. Mazingira ni mazuri tajiri, hii sio ya kukosa. Kama pesa unazo, tuko mazingira ya nje, kisha baadaye tutaingia ndani. Usichoke kutazama video hii, usichoke kunazima macho yako, usichoke kunazima masikio yako tajiri. Nyumba ni kali sana. Umeona mazingira. Namba za simu za daktari dalali Hakwea Hakwea. Tunaanza na Voda. Voda ni 0765 50 70 40. Airtel ni 0787 96 62 96. Hiyo ni Airtel. Twenzetu kwenye Tigo. Tigo ni 0713 96 62 96. Tajiri, nimetokea kule kama unavyoona, kule ndio nilikotokea na nimekuja mazingira hapa. Shimo letu la taka ndio ile hapa, tunasema shimo la nini la kuingiza, ambao ni chemba kubwa ambao ndio linapokea vitu vyote kutoka ndani ya nyumba. Tunaelekea kule tajiri, kama unavyoona nyumba ni kali sana, nyumba ina mazingira mazuri, nyumba haichoshi, nyumba imenyooka. Bei ni milioni 100 tajiri, pesa za Tanzania. Mazungumzo mezani kati ya tajiri anayenunua na tajiri anayeuza. Dalali, sina mamlaka ya kuongea bei, sina mamlaka ya kupatana bei. Bei utakuja utapatana wewe tajiri, au wewe nipe ofa yako, mimi nitampa mwenye mali. Tunaingia hapa ndani ya nyumba. Hapa ni sitting room kama unavyoona tajiri, sitting room kubwa kabisa, sitting room kali. Ukiachana na sitting room tajiri, tunapita huku kabisa kwenye kona hii, tunakuja tunakutana na dining hapa. Hii ni dining kama unavyoona tajiri, dining yetu ni hiyo. Hapa ni jikoni, hapa jiko letu ndo hili hapa. Jiko letu ndo hili hapa tajiri, kama unavyoona store ndo ile pale. Jiko ni kali, jiko ni zuri. Huu ni mlango wa kutokea uani. Kama unavyoona tajiri, mazingira ni mazuri. Hii ni store. Ukiachana na store tajiri, twenzetu katika vyumba sasa vya kulala. Tunapita katika kona moja kwa moja tajiri. Tuanzie huku. Huku tunakuja tunakutana na chumba hichi hapa ambacho ni chumba cha kawaida tajiri, kama unavyoona chumba chetu cha kwanza. Ukiachana na chumba cha kwanza tajiri, tunakuja hapa chumba chetu. Hii hapa ni toilet public tajiri, kama unavyoona toilet public ni hiyo hapo. Ukiachana na toilet public tajiri, tunakuja katika chumba chetu kingine hichi hapa ambacho ni cha kawaida nacho vile vile. Nyumba ni kali sana tajiri, unaweza kujenga service quarter kwa nje kwa sababu eneo linaruhusu. Chumba chetu kingine ni hichi huku tajiri. Moja kwa moja njoo kague chumba hichi, njoo angalie kama unavyoona mazingira ni mazuri kabisa, ni mazingira hana tatizo, nyumba haina tatizo, haina lolote. Nyumba ni kali, nawapenda na kupendeni sana. Mungu awabariki sana matajiri zangu, alafu nawapenda sana, bye bye.